Kama unaandika, andika siri ya jina
If you are writing down, write the secret behind names
na namna ya kuliombea jina lako
and how to pray for your name
ama kulikomboa jina lako.
or how to deliver your name.
Tunapoanza semina hii, kuna maswali matano nataka ujiulize.
As we start this seminar, there are 5 questions I want you to ask. There will be a breakthrough.
Swali la kwanza nalotaka ujiulize, jina lako ni nani?
The first question I want to ask yourself, what is your name?
Kila mtu anajua jina lake hapa. Punga mkono kama unajua jina lako.
Does everyone know your names here?
Ndugu yangu, punga juu zaidi.
Just wave your hand if you know your name.
Unajua jina lako? Hata unanisikiza kwenye redio, unanifuatilia kwenye TV, unanifuatilia kila mahali.
What their names are. Even those who follow on the radio and television, I will ask you, what is your name?
Basi unaitwa nani? Unaitwa nani?
What is your name?
Kuna yeyote asiyejua jina lake hapa?
Is there anyone who does not know their names?
Okay, swali la pili.
The second question.
Nini chanzo cha jina lako? Ili kueje ukaitwa hivyo unavyoitwa?
What happened? What happened? You were called, you were given this name.
Mhadisie jirani yako.
Tell your neighbor what happened exactly.
Kama ajui, mwambie sijui.
If they don't know, tell them, I don't know.
Mwambie tatizo linaanzia hapo hapo.
He said, that's where the problem begins.
Yaani hapo ndio tatizo linapoanzia.
That is exactly where the problem begins.
Hatuna shida kwamba unajua unaitwa Israeli.
We have no problem. We know that you know Israel.
Hatuna shida unajua unaitwa Joyce.
We have no problem. Your name was Joyce.
Hatuna shida tunajua unaitwa Amina. Hatuna shida unaitwa Hulda.
We have no problem. We know you are called Hulda.
Hatuna shida, tunajua.
We know for sure.
Lakini chanzo cha kuitwa hivyo ni nini?
But what is the source of that name?
Muulize, muulize, muulize.
Ask your neighbor.
Mwambie kama hujui, shida ndio inaanzia hapo.
Tell them, if you don't know, that's where the problem begins.
Yaani ndio kwa sababu hiyo hii semina iko hapa.
That because of that reason we have this seminar.
Mungu angekupa moyo unisikilize, utakusaidia.
If only God gave the heart to listen, that's going to help you.
Mwambie ni nini chanzo cha jina lako?
Ask your neighbor, what is the source of your name?
Yaani kwa tafsiri nyingine, nani alikupa hilo jina?
In other words, who gave you that name?
Na kwa nini alikupa hilo jina?
And why were you given that name?
Kwa nini alikuita Rodrick?
Why were you called Roderick, for instance?
Na ni nani alikupa hilo jina?
And who gave you that name?
Alikuwa anamaanisha nini kukuita hilo jina alilokuita?
What did he mean to call you that name?
Nimekuja gundua watu wengi hawajui kitu, hawawezi kitu, kwa sababu hawajui hata majina yao.
I've come to know many people. They know nothing. They can do nothing because they don't even know the name.
Kama hujui jina lako, huwezi kujua nini kimekuleta huku duniani.
If you don't know your name, you can't know what brought you on earth.
Cha kwanza, ili ufike pale Mungu anapotaka, lazima ujue unaitwa nani.
The first thing for you,
Because missions is related to your name. Wengine walizaliwa wakati wa matetemeko wakaitwa tetemeko.
some people were born at the time of earthquake. They were called earthquake.
Nani alikupa hilo jina?
Who gave you that name?
Ana maana gani kukupa hilo jina ulilonalo?
And what did he mean to give you the name that you are having?
Swali la kwanza, unaitwa nani?
The first question, what is your name?
Ah, hiyo unajua.
This one you know.
Niangalie usoni bwana. Hiyo unajua.
This one you know.
Swali la pili, nani alikuita hilo jina unalotembea nalo?
The second question, who gave you that name, that which you are answering?
Kwa sababu ulivyoitwa ndivyo ulivyo,
Because the way you are called is the way you are.
na ulivyoitwa ndivyo utakavyokuwa mpaka unakufa.
And the way you are called is the way you shall be until death.
Si mimi nasema, tutaangalia kwenye maandiko, kwa sababu hii ni semina.
It's not me speaking. We shall see these scriptures because this is a seminar.
Kwa nini alikuita hilo jina?
Why were you given that name?
Kuna watu mnatarajiwa kuja kuoa wake wawili sawasawa na babu zenu.
Some people are expecting to have two wives as your pastor.
Ni kweli umeokoka, lakini jina ulilonalo linadai tabia ile ile ya babu yako.
Truly you are born again, but your name demands the character of your grandfather.
Kuna watu mnatarajiwa kuja kuachana na ukaolewa tena kwa sababu ya jina ulilobeba.
Some of you are expected to divorce and get married again because of the name.
It's just a matter of time. You know, there are things are issues of time.
Kuna mambo mengine ni mambo ya muda tu.
You ignore it, time will tell that it was right or wrong.
Muda tu utasema kama ulikuwa sahihi au ulikuwa sio sahihi.
Usidanganywe wewe.
Don't be deceived.
Sisi tumeona maaskofu wanaacha uaskofu wanarudi kunywa pombe. Wewe unasema nini?
We've seen bishops who step down and go to drink beer.
Hujaona?
Haven't you seen them?
Inawezekana kabisa.
It's quite possible.
Nani alikupa?
Who gave you that name? Begin from there.
Swali unaoulizwa kila siku.
The question will be asked every day.
Hata ukienda kujisajili mahali wanakuambia jina lako nani?
Even when you go for registration, they ask, what's your name?
Hujui ya kwamba unawapa access ya hatima yako.
You don't know, you grant them access to a destiny.
Unaitwa nani?
What is your name?
Ni nini chanzo cha kuitwa kwako unavyoitwa?
What is the source of your name?
Wangapi wanajua chanzo cha jina lao?
How many people know the source of their names?
Kiwe kizuri au kibaya, nyoosha mkono.
Be it good or bad, just raise your hand.
Shusha. Wangapi hawajui kabisa?
How many people don't know the source of the names?
Nyosha mkono. Basi huwezi kujua chochote huku duniani.
So you can know nothing on earth.
Wangapi wamefuatilia wakagundua ni chanzo hicho ni kibaya?
How many people have followed up and knew that the source of the names is bad?
Kwa mfano kurithi,
For instance, inheriting name.
unarisishwa jina la bibi, jina la babu, jina la mjomba.
For instance, you inherit the name of your grandma, grandpa.
Wangapi wamefuatilia?
How many people have followed up?
Sasa wewe unatakiwa unisikilize kwa makini.
Now you are supposed to listen to me very carefully, because I won't tell you one word.
Kwa sababu nataka nikuambie neno moja. Kuna maisha unayaishi kwa sababu ya jina lako.
There is some life you will live because of your name.
Swali la tatu.
The third question.
Ni nini maana ya jina lako?
What is the meaning of your name?
Unaitwa nani?
What's your name?
Nini chanzo?
What is the source of your name?
Alafu nini maana?
And then, what is the meaning of your name?
Mimi naitwa Daniel.
Oh, I'm called Daniel.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maana ya jina langu ni haki.
What the meaning of my name Is righteousness.
Mungu wa haki.
God, the righteous God.
Haki ifunuliwayo kupitia Mungu kwa wanadamu.
Righteous that is revealed by God to man.
Wewe unaitwa nani?
What is your name?
Nani chanzo cha kuitwa kwako hivyo ni nini?
What is the source of that name?
Tatu. Ni nini maana hilo jina?
And third, What is the meaning of that name?
Ni wazi kama hujajua maana ya jina lako,
It's very clear. If you don't know the name of your name,
ni wazi hautaka ujue kitu huku duniani.
surely you will come to know nothing on earth.
Wala usijisikie vibaya.
And don't feel bad.
Lazima nikuambie ukweli.
I must tell you the truth.
Kwa sababu ukweli ndio unaponya watu.
Because the truth is what is healing people.
Nini maana ya jina lako?
What is the meaning of your name?
Nini uhalisia wa hilo jina? Jina hilo linamaanisha nini?
What is the reality of that name? What does that name mean?
Swali la nne.
Question. Fourth question.
Je, jina lako linafanana na maisha yako?
Does your name resemble your lifestyle?
Najua unaitwa Neema. Je, una neema?
I know you are called Neema. Do you have that grace?
Wamekuita Joy.
They've called you Joy.
Are you joyful?
Je, wewe ni mwenye furaha?
Wamekuita Faith.
They've called you Faith.
Wewe una imani?
Do you have faith?
Is your name resemble you?
Je, jina lako linafanana na wewe?
Jina ulilopewa
The name you are answering,
linakufanania?
does it resemble you?
Na kama halikufanani, kwa nini halifanani na wewe ikiwa ni mali yako?
And if it does not resemble you, why is it not resembling to you? If that is your name.
Watoto wote 12 wa Yakobo walikuwa na majina, na watoto wote 12 wa Yakobo walikuwa wanafanania majina waliopewa.
All 12 children of Jacob had names, and each one resembled their names.
Kama anaitwa Isakari,
If it's called Issachar, Person of time.
maana yake alikuwa ni mtu wa nini? Yaani ni mtu ambaye wakitaka kwenda vitani wanawaenda wanawauliza tutumie dakika ngapi tunashinda hii vita.
If I want to go to war, they consult them.
And these men were very serious.
Na watu walikuwa makini.
Ukienda kwenye kabila la Dani utakuta walikuwa ndio majaji, ndio waamuzi, ndio watu wanaokaa wanaamua.
If you got the tribe of Dan, these were the judges, people who make decisions.
Ukienda kwa watu wa Lawi utagundua walikuwa ndio makuhani.
The Levites, they were priests.
Uzao wa kina Elizabeth huo, kina Haruni.
These were Elizabeth Aaron.
Ukienda kwenye kina Ruben utakuta si jina lake linafanania yeye ni nani.
At Reubenites, you see,
Kwa nini wao ubebe jina usilofanana nalo?
the name resembles their. Why should you carry a name that don't resemble?
Wanakuita Faith wakati hauwezi kutatua jambo lolote kwa imani.
They call you faith, but you can't solve any problem by your faith.
What's the problem?
Shida iko wapi?
Wanakuita glory lakini wewe ndio unatukanwa kila mahali. We don't see any spot of light.
They call you glory, but you are insulted everywhere. Hatuoni kabisa nuru ya maisha.
Kwa nini?
Why is that so?
Utagundua ukiona jina lako halifanani na wewe, kuna kitu cha kufanya.
But when your name does not resemble you, there is something you have to do.
Ukiona jina lako lilobeba halifanani wewe, halifanani, halikufanani, una kitu cha kufanya.
When you see your name is not like you, kuna kitu cha kufanya.
Usirizike.
Don't get satisfied.
Jina ulopewa limedisainiwa ya kwamba lifanane na wewe.
The name you are given, your name is designed to resemble you.
Kuna watu wengi nitakuonyesha mnafanania mlivyo kwa sababu majina yenu hayasomani na hatima zenu.
Many people show you your names are not aligned.
Yaani mifumo ya kiroho haisomi jina ulilobeba.
The spiritual system are not aligned with the name you are carrying.
Hata wale ambao mmepewa majina kutoka mbinguni bado hamjui namna ya kuyafanyia kazi majina yenu.
Even those who have been given names from heaven don't know how to work with them.
Halafu baada ya muda unashangaa maisha hayaendi, una uchungu, unakasirikia wachungaji, umehama makanisa na hili nalo unakaribia kuhama.
And at some time, you are surprised. Nothing is. Finally, you find yourself having no joy at all. You are angry all the time.
Wewe unafikiri unachotafuta ni kanisa?
You can't change this.
Madamu usitafute kanisa, mtafute Mungu.
You think that what you're looking for the church.
Seek God, don't seek churches.
Mtafute Mungu, usitafute makanisa.
Hata kama hutaki ukweli, huo ndio ukweli.
Even if you don't like the truth, that is the truth.
Je, jina ulilonalo linafanana na maisha yako?
Does your name align with your lifestyle?
Unaitwa Neema, una neema?
You are called Neema. Do you have that grace?
Unaitwa Glory, una utukufu?
You are called Glory. Do you have that utukufu?
Swala la tano, kwa nini haufanani na jina lako?
The fifth question. Why don't you resemble your name?
Au kwa nini nafanana nalo?
Or why do I resemble my name?
Unajua kuna mtu mwingine anasema mimi sifanani na jina langu, naitwa Neema.
You know, someone might say, I don't resemble my name.
Lakini kuna mtu anafanana na jina lake anaitwa Matatizo.
But another person resembles the name Matatizo.
So that's vice versa now.
Sasa hiyo ni kinyume.
Nimesikika nilichosema?
Have you ever heard what I'm saying?
Yaani kwa nini sifanani na jina langu?
Why don't I resemble my name?
Na kwa nini nalifanania jina langu?
And why do I resemble my name?
Kuna watu wengine wanajua kabisa ya kwamba majina wanayofanana nayo
Some people know for sure that the names they resemble
ni yale yale, maisha yale yale walioishi bibi zao, na yale majina wamepewa yanafanania hayo maisha.
the same lifestyle of their grandfathers are like their names.
Bibi alipata shida ya uzao na yeye ana shida hiyo hiyo ya uzao.
The grandmother had the problem of children. They have the same problem.
Hii ni mbaya kwa sababu kuna watu wana majina wanayofanana nayo. Kama walivyokufa wao na kansa, na yeye atakufa hivyo hivyo na ile kansa.
It's so bad because some people have names which resemble them. If the others died by cancer, they will also die by cancer.
Wewe unajiuliza mbona mimi hamna anayenioa? Madam, jina ulilobeba lina tafsiri bibi.
You ask yourself, why am I still single?
Now,
Your name means your grandmother. Sasa,
you want people to marry a grandma?
unataka watu waje wamuoe bibi?
Au wewe ndo bibi harusi mwenyewe? Maana bibi harusi sasa, amen.
Or maybe now you are the bride.
Tunachukua hiyo bibi tunakuwekea na harusi mbele yako.
Now we take that bibi and we put on the bride.
Kwa nini watu wengi hata ndoa hazikai? Wako kwenye ndoa lakini wana majina mengine.
Why people can't survive in their marriages? They are in marriages, but they have other names.
Ni ngumu sana kuja kufundisha hichi kitu hasa kwa sasa, kwa sababu watu wengi hasa vijana wa Gen Z na nini hawezi kuelewa hivi vitu.
It's very hard to teach the things, especially this time, because most young people don't understand.
Lakini nitahakikisha wiki hii umeelewa ya kwamba kutoa majina ni kitu cha kiroho. Giving names is a spiritual thing.
I'll make you, at least this week, nitakufanya uelewe kwamba kutoa majina ni swala la kiroho.
Kama ulipewa jina tofauti na hatima yako, utakuwa mtu wa kuteseka.
If you are given a name that is different from destiny, you'll be suffering.
Kuna watu wengine majina yao walipewa na waganga wa kienyeji.
Some people were given names by the witch doctors.
Kuna watu wengine majina yao walipewa sijui na nani.
Some people are given names by so-so people.
Kwa nini unafanania hilo jina?
Why do you resemble that name?
Kwa nini?
Why so?
Kwani ukipiga maisha yako yule babu alivyoishi na wewe ndio unaishi hivyo hivyo na hilo jina unalo?
Why is it when you calculate your life, it's like your grandfather and you have that name?
Kwa nini ukipiga maisha yako yule bibi alivyokuwa na wewe ndio uko hivyo hivyo?
Why if you calculate your life the way your grandma was, where you are?
Au leo ndio unaamka ya kwamba kai, mbona kama nafanania yule bibi?
Or today you are waking up in the morning and say, I'm like my grandmother.
Siwezi kuambia ni watu wangapi ambao nilianza kuwalea kiroho alafu nikaja kugundua katikati majina yao yanapingana na hatima zao.